Yaani mwanamke wangu yani nani yani unaona pressure yani mimi yani ndio yani wewe yani haya mimi kuaminia
Eh.
wow.
Hebu sogea huko bana. Hebu niambie kwanza kinachokuchekesha ni kitu gani?
Yani unajua mke wangu bwana. Yani mimi unajua mimi na maisha yani nafikiria mbali sana. Sana kasa. Nasikia umwe. Ka nani kaa ndani huku? Nasikia TV inalia.
Hebu acha story.
Nani tena yuko TV inalia?
Acha story. Sikiliza. Naona jichekesha chekesha kama umepata mkopo Tala. Hebu niambie kwanza umelala wapi?
Sio maneno mazuri. Ukisema najichekelesha kama nimepata mkopo Tala. Ni yale yale kama wengine wanasema tafuti chizi kaona jalala jipya.
Sawa.
Sema tu si hayo.
Umelala wapi?
Kitandani.
Okay. Najua kwamba umelala kitandani, ni kweli kabisa. Unaweza ukawa umelala kitandani, lakini nataka tu nijue wapi uko kitandani wapi?
Mama, maisha ya mwanaume ni ya kijeshi. Maisha ya mwanaume ni ya kujitoa mhanga. Ni vita, yani vita kutafuta pesa. Tunapambana, mtu unaweza kukuta kalala huko. Sisi ni kama bata, ukimchunguza sana hutakula nyama yake. Kwa sababu sisi tunapambana hapa, tunajitoa uhai kwa ajili yenu. Kwa sababu nataka na wewe mama steki endelee kujengeka.
Unapambana sawa, lakini nataka kujua ulikuwa unapambania wapi? Hiyo vita uliokuwa unapambana ni vita gani, ya maji maji au ya maumau?
Yani kiuchumi, vita kiuchumi. Ya kiuchumi, kupambana na uchumi.
Ulikuwa unatafuta hela.
Nilikuwa ninatafuta hela mimi, yes, nimehangaika.
Ziko wapi sasa hizo hela?
Sasa utembee na hela mama.
Umeenda kutafuta hela ziko wapi?
Na vibaka wanapambana. Ni muhangaikaji leo ikitokea nimo inaisha saa 8 usiku, nimo ikisha asubuhi, nimo ikisha zina, nimo. Ila afya kwanza niangalie na uzima wangu. Kwa ndio maana nimekuja taratibu kwa amani. Uongo uongo kweli. Sorry.
Usinizoee.
Samahani.
Sikiliza nikwambie, wewe unajifanya jeuri. Wewe si jeuri, mwanaume jeuri, si ndio? Nimekuuliza kwa ustaarabu, unaniona mimi mpumbavu. Eh? Hamjui kwamba mmeambiwa muishi na wanawake kwa akili, kwa sababu sisi tuna akili nyingi. Kwa wewe nakuuliza kiustaarabu, unajiona.
Hapo ndio umekosea. Tumeagizwa tuishi na wanawake kwa akili. Kwa sababu anajua wanawake wana akili za mwendokasi. Haangalii kuna zebra kuna nini, wanaangalia wanaweza kasababisha ajali ovyo ovyo kwenye familia, kwenye ofisi, kwenye wapi. Na ndio maana toka nimefariki, eti toka nimefariki, toka nimezaliwa, sijaiona mwanamke hata amesomea komando wapi, sijaiona ameshika bunduki mstari wa mbele.
So,
Kana bunduki. No, wanaume kusindikiza mhalifu, wanaume na bunduki. Kwa sababu wewe unaweza ukachomoa hapa hapa hata bila mpangilio tu.
wewe sikiliza, achana mambo ya bunduki.
Kwa nini unasema uende huku, unaenda huku?
We vipi bana, uelewi? Hata kama hatushiki bunduki za hivyo tunashika bunduki zingine, usinisumbue. Sasa naomba uniambie umelala wapi? Kama uniambie. Unaniambia uniambie?
Sasa mama, huko ni kunyanyasa nyasa. Sasa nataka nikwambie, ingekuwa muziki wetu wa zamani, sasa na kusema mtu once more DJ once more, ndio nakuwekea tena muziki ule, nitoe majibu yale yale tena.
Kumbe wewe jeuri. Oh.
Sasa jamii itakushangaa.
Sawa, nimekubali. Wewe umelala kitandani. Ukalala na wewe na wewe. Alafu ukalala na mashuka, na magodoro, na machaga, si ndio? Sasa na mimi sasa hivi unavyoniona hapa natoka. Alafu nitaenda nitalala kitandani.
Basi naomba tuelewane. Basi tugawane majukumu. Kama ndio hivyo, hakuna cha mwanamke humu ndani wala cha mwanaume. Wakija majambazi leo natoka mimi. Wakija majambazi kesho unatoka wewe. Alafu kama ni mambo ya matumiko na nini ya nyumbani twende sawa.
Utajua mwenyewe.
Si unataka kushindana?
Utajua mwenyewe. Wewe umejifanya mwanaume.
Kwanza sio sheria, kwa sababu hata maagizo ya Mungu hayaja mwanamke kuwa kukosa nidhamu. Lazima na unyenyekevu. Mwanamke nyumba, mwanamke familia na mume wake kuwa ni heshima.
Sasa we mwanaume, yaani mwanamke yeye ni kukaa, mwanamke ni nyumba, si ndio? Alafu mwanaume ni kwenda kulala nje, si ndio?
Kupambana.
Sasa nasemaje? Hiyo kauli leo naifuta. Nasemaje? Wanaume ni kwenda kulala kwenye
Hela zinakaa ndani, hela zinakaa ndani.
Wanaume ni kulala kwenye vitanda vya nje na mimi mwanamke ni kwenda kulala kwenye vitanda vya nje. Kwa heri baba, naondoka.
Mama, tafadhali.